T Habari.
Vijana oye! Mimi mwenyewe kijana. Fresh. Niko kazini. Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, vijana tulio wengi, mabinti tulio wengi tunachumbiwa. Safi bila shida. Lakini sasa mabinti wengi tumezoea, nikipata mchumba ndio mtatua matatizo. Uongo ukweli? Lakini kumbuka huyo huyo mchumba uliyempata na yeye ana matatizo yake, nana yatatue. Yaani leo amekwambia mambo poa, naomba vocha. Sema poa, naambie mambo mengine. Mabinti punguzeni udhaifu. Huo ni udhaifu. Halafu wazazi wanawashauri mchumba ni usawa kabua. Nani alikwambia? Yeye alikuwa anamuomba baba yako anampa. Yaani leo umempata mambo poa. Mkimaliza tu kidogo, naomba nitumie vocha hata kama unayo. Jamani, uongo ukweli? Haya si yapo. Sasa tuachane nayo ili tuwe na msimamo mabinti na vijana wajue ya kwamba na sisi tuna msimamo. Yesu asifiwe. Imani ishindwe. Mahusiano sio kutatua shida za mahitaji. Ninunulie sare ya kwaya. Ulijiunga kwaya, unajua nani atakununulia? Ulijiunga kwaya, unajua nani atakununulia? Amen. Wakati unajiunga si ulijua kuna sadaka za Krismasi? Wakati unajiunga si ulijua kuna sare? Si ulijua kuna kwenda kwenye makambi? Nitumie nauli wewe, mikono na miguu umekalia. Amen. Ngoja nikwambie ukweli ya kwamba ukiwa mtu wa hivyo hakuna kijana atakayekuheshimu. Mimi nakwambia hali halisi. Kila mkiongea wakati mwingine akitumia 5,000 namwambia haitoshi. Wewe unazo? Wewe unazo? Abajei na matamaa, tuwashauri watoto wetu warudi kwenye nidhamu. Wawe na nidhamu katika maisha. Vijana wengi wamepoteza maadili. Akishauriwa na mchumba tutoke na suruali anakubali kuliko mzazi. Amen. Hapo ndio tunaishi vizuri. Hapo ndio tunabarikiwa. Tuishi katika maadili. Amen. Tuyashike maadili. Yaani walivyoishi wazazi wetu na sisi tuishi hivyo. Akikwambia unamwambia wewe mzazi si wa zamani. Haya wewe wa kisasa mama. Peta na nchi. Utavuna hayo unayoyataka. Vijana, Yesu asifiwe. Amen. Mahusiano sio mtaji. Mahusiano sio nini? Mwingine anataka anunue smart kupitia mchumba wake. Nani alikwambia? We kama huna huna tu. Tufanye kazi, heshima yetu ibaki pale pale. Unajua kama una hela siku hizi wanakuona eti wanakuogopa. Nani alikwambia? Na huyo mvulana anayeogopa mdada mwenye hela, sitafute ili mfate. Na wewe usitafute. Yaani unataka wadada wasiwe na hela, wasimiliki vitu kwa kuwa akiwa na hela wewe hutakwenda kumchumbia. Haya, acha, watakuja wengine. Tunao vijana wenye ndio wala hela hiyo mdharau. Nani alikwambia? Kama atakudharau ni asili yake tu. Kwani hakuna wanaume ambao wameoa wanawake wafanyakazi na maisha yanaendelea? Halafu wao sio wafanyakazi. Ni kunamna tu ya kujua kuishi. Achana nao, wewe songa mbele, watasema mengi. Wije balalala hicho wakafuka bakagamba shasha. Acha waseme. Wewe simama na imani. Yesu asifiwe. Injili ya Mathayo 13:10 mpaka 14.
DWT Habari.